But you are a man of problems. Even though you can have a big name, but that name cannot help you to come out from your problems. Lazima tujitenge na mambo yale tunafanya, wandugu. Mungu huyu ambaye tunasema habari zake anaona siri. Anajua mawazo yako hata kabla hujafika kwake. Anajua njia yako hata kabla hujamwambia. Anasema ya kwamba watajitenga na watu haya. Wanaye bado wanataka kuangalia punda. Wewe nenda, fanya ile kazi nilikuitia. Sikukuita kupapasa punda. Sikukuita kubeba mizigo. Sasa watu wanakuja hapa, watu wamenikosea, watu wameniambia, watu wamenifuata, watu wananisema. Mizigo gani unabeba baba? Hiyo mizigo.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, leave it for donkeys. Hapana beba mizigo kila saa. Kila siku nakukija kuombewa, wanakuja na maneno chungu mbovu. Fulani amesema, fulani amenifuata, fulani ananitafuta, fulani fulani, fulani, hiyo ni mizigo. Achia punda abebe. Kwenye kubaki na punda, achia mizigo. Ondoka bila mzigo. Ondoka bila maneno. Uende kwenye mambo yamekuitia kwenda. Haleluya. Lazima tufike katika yale maono.
Hallelujah.
Ukishajitenga na watu hawa, ukishaachana na maneno haya,
Hallelujah.
utasikia ndani mwako ya kwamba umembeba mtu mzito. You have a great man in you, struggling to come out. His name is Jesus. Hallelujah. He's a great man of God. He's in you. He's struggling to come out. He's struggling to come to the door. Hallelujah. Na kabla hujajitenga na watu hawa, huwezi kusikia na ndani. Huwezi kusikia anacheza cheza ndani. Ni sawa na mama aliye na mimba, lakini mtoto achezi ndani. Hajui kama alikufa, hajui kama ni mzima, hajui kama ni mtoto wa aina gani. Nasema na sijui nilibeba nini. Sababu hachezi, hajui amebeba nini. Kwa hivyo ikiwa una wokovu, haufanyi kazi ya Mungu, haujui umeokoka nini. Ni nini uko nayo ndani? We who have the great man in us. Hallelujah. The time has come to separate.
Hallelujah.
Najua ni ngumu kuachana, najua ni ngumu kutenga, lakini maandiko inasema that is a must. Ukitaka kufanya kazi, lazima ukatae wale watu wa kuleta fitina kwa nyumba yako. Ukatae wale watu wa kuja kuua roho yako. Wale watu wa kuja kumtoa. Come out from them. Hallelujah. Step number 4. Set your own stage. Wakati Abrahamu alifika pale, hakupata Mungu amemtengenezea madhabahu. Alianza mwenyewe. Alibeba kuni zake, akabeba kisu yake, akabeba mkondoo yake. Anajua kimwango, imebeba kondoo. Akaanza safari kwenda. Alipofika pale, alianza kutengeneza madhabahu mwenyewe. Si mtu mwingine alimtengenezea. Hapana jaribu kudamu mahubiri ya Otinga, uende kuhubiri, hautahubiri. You cannot preach like me. Hallelujah. Ni sawa na vile mtu anakwenda hospitali, akusema kwamba nilikuwa pale hospitali nikapimwa, daktari ameniandikia ugonjwa ule, alafu amenipatia ile receipt kwenda nunue madawa kwa duka. Yeye anachukua ile receipt anaenda kununua madawa, anaanza kumeza. Itamsaidia kweli? Itamuua. Sababu yeye hana ugonjwa ile Otinga ako nayo. That's the problem of our leaders. Wakati unakuja kutaja mahubiri ya Otinga ama safari ya Otinga, nataka kuwa kama fulani. Ndugu dada mpendwa, yeye yule ameshapimwa.
Hallelujah.
Ya kwamba anaweza beba ile roho. Anaweza beba kile kipawa. Anaweza beba ile injili. Anaweza beba yale maono. Hallelujah. Anasema unaombea watu kama Otinga. Alipimwa kwa kipimo na Bwana akaona ametosha. Akamwandikia, ondoka sasa uende. Kwa sababu yeye ametosha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lazima utengeneze njia yako mwenyewe.
God has called you, carry your own knife, your own firewood, and make your own altar. Wakati unataka kumtumikia Mungu, lazima ufikirie sana, sababu usipochukua jukumu lako mwenyewe utaanza kuchukua jukumu la watu wengine. Simply because every woman who loves you is not your woman. Everything that you see is not yours. Haleluya. Unaweza kusikia mahubiri yakakubariki sana, lakini si yako. Yameletwa kwa sababu yanakusaidia, lakini mwenye mahubiri ameenda nao. Na unapochukua kwenda kuyahubiri, hautayahubiri. Kila pesa inayopita kwa mkono wako si yako, brother. Unafika mahali unaona vitu unaanza kusema kwamba sasa hapa Mungu akae kando, utapata tabu, sababu wakati ambapo mtu anaitwa.